Siku zote sisi kwetu NMB heshima ndio imekuwa chachu ya maendeleo yetu. Nimefurahi, nimekutana na watu ambao miaka kadhaa 12, 13 iliyopita nilishawahi kuwahudumia nikiwa bank teller enzi hizo, wapo humu nao. Kwa hiyo na nimefurahi sana kuona wana afya njema, na kama ilivyo programu yetu ya Hekima Plan, tunataka tuendelee kuwa na nyinyi muda wote. Kwa hiyo niwakaribishe sana, tuendelee kuombeana afya njema, na uwepo wenu hapa nafikiri tutapata mengi kutoka kwa upande wetu wa NMB, lakini na kusikiliza yale ambayo sisi mnataka tuyaboreshe zaidi.
Tumeshukuru kuwepo kwa semina hii kwa sababu kwanza itawasaidia waliostaafu wasione kwamba kustaafu ni kuchoka. You can be retired, you will be retired but not tired. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo NMB wameitoa kwenu, lakini kwa wale watarajiwa wajue kabisa kuna fursa nyingi ambazo zipo zinawasubiri na vizuri tukazichangamkia. Lakini katika maelezo ya ndugu yangu Dickson hapa, kaimu meneja wa kanda Ziwa, kuna maelezo aliyatoa kuhusu swala zima la watu wa digital. Naombeni sana ndugu zanguni, hakuna chakula cha bure. Usipigiwe simu ukaambiwa pensheni yako itaongezeka au kuna mapunjo. Kama kuna chochote basi ni bora ufike katika ofisi yetu, kwa sababu imekuwa na changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazee wetu hao wakipigiwa simu kuna mapunjo, tuma 400,000, basi wala hajiulizi kwamba serikali inahitaji control number. Sasa tukipata fursa kama hii tunakuambieni kwamba tunaombeni sana muwe makini, na naomba sana mkitoka hapa, hata kama mjachukua 100%, lakini angalau mambo mawili matatu myachukue, yatakuja kuwasaidia huko mbele na mtakuja kuwakumbuka NMB. Na niwahakikishie NMB ni wadau wetu wakubwa, na nathubutu kusema ndio ambao wanakamata share kubwa ya wastaafu, share kubwa wanachama, michango yao, mishahara yao, malipo yao kupitia NMB. Kwa hiyo mpo sehemu ambayo ni sahihi, na naomba mtembee kifua mbele, mpo maeneo salama. Nashukuru sana.
Dunia imeshahama tayari kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, na sisi tunalazimika kuhama kutoka huko kutoka kwenye makaratasi kwenda kwenye mifumo. Tumeshahama tayari, lakini changamoto moja hapo tunakutana nazo ndizo hizo za hawa watu ambao hawaipendi haya mabadiliko. Wanawarubuni wastaafu wetu, wanawarubuni wanachama wetu. Kwa hiyo usirubuniwe. Ukipata changamoto aina yoyote ya mtindo huo, ukapigiwa simu na mtu, bwana tupe namba yako ya siri, umeona mafao yako tukuongezee, usitoe hela. Jana ofisini tu jana tumepata kesi mbili, wastaafu wametapeliwa. Usikurupuke kutoa hela. Ofisi zetu hizi zipo kila sehemu, na kila ofisi ina namba ya simu ya kiongozi. Meneja wa mkoa namba yake ya simu ipo, afisa mafao namba yake ya simu ipo, ambao wanahusika. Kwa hiyo nenda ofisini kaulizie, je, hii ni kweli? Na sisi kama NSSF kwa sasa hivi tumejikita mkakati ambao tuliokuwa nao, mwanachama akifungua madai tumlipe ndani ya siku 7. Kwa hiyo hapo tunapunguza haya malalamiko ya wateja wetu. Lakini pia mipango ambayo tuliokuwa nayo, na ndio uhalisia huo sasa hivi, mteja wetu anaweza, mwajiri anaweza akajiandikisha akiwa nyumbani kwake, lakini pia anaweza akaandikisha utumishi wake akiwa nyumbani kwake, na anaweza akatengeneza control number akiwa nyumbani kwake, na yeye akaenda benki akaingiza hela, akirudi ofisini kwake, michango ya utumishi wake anaikuta kwenye akaunti za wateja wake. Yote tunapeleka huduma kwa wateja wetu kwa mtindo huo. Lakini pia tuna mipango mikubwa mbele ya safari huko. Tunategemea hata wateja wetu wafungue madai wakiwa nyumbani kwao. Yaani wewe nyumbani kwako unakaa unafungua madai, unakuja unapiga tu simu, njoo ofisini kwa ajili ya kuweka fingerprint na kuondoka na malipo yako. Yaingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hii tunaenda kiteknolojia, lakini changamoto ambazo tunakutana nazo ndizo hizo. Sasa nyinyi kama wateja wetu tunashauri muwe makini nazo, msirubuniwe na watu ambao wanaiharibu mifumo yetu.
Sisi wastaafu tunawaheshimu sana kwa sababu walifanya kazi kwa serikali wakastaafu kwa heshima. Sisi serikali kwa wastaafu wa Wizara ya Fedha tunawapa tuzo, tunaita tuzo ya kustaafu. Kwa hiyo tunawathamini na tunawatambua sana, na tunawashukuru NMB pia kwa sababu wanawafanyia mipango mizuri ili muendelee kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana NMB. Kwa hiyo tunazidi kuwatia moyo kwamba tuko pamoja na nyinyi, na kama walivyosema wenzangu waliotangulia, fikeni ofisini kwa changamoto yoyote ama kuna huduma yoyote mnahitaji ama kwa maswali, karibuni sana ofisini, kwa sababu kuna wastaafu wengine ambao wanachanganya, analipwa pensheni yake na PSSF, akienda kuchukua mkopo benki anauliza unapata mkopo wapi?
Anakuwa hana uhakika sana, anaambiwa nenda hazina labda kafuatilia kitu fulani. Kwa hiyo kama unataka kujua wewe unalipwa pensheni yako na nani, fuatilia ofisini, kama ni hazina ama ni PSSF ama ni NSSF, uwe na uhakika. Hata ukiulizwa unakuwa na uhakika. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, karibuni sana ofisini kwetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitataja kwa ufupi sana masuluhisho yaliyopo ndani ya Hekima Plan. Kwanza kabisa, katika Hekima Plan program tumeweka elimu juu ya ustawi wa afya na usalama wa kifedha, na kama ambavyo umeshuhudia pale nje, leo hii wastaafu wamepata fursa ya kuweza kufanya health check, wamepima afya bure kabisa, na zoezi hili litaendelea kutwa nzima tukishirikiana na wenzetu kutoka Assemble Insurance. Lakini pia katika programu hii ya Hekima Plan tunatoa fursa mbalimbali za uwekezaji kwa ajili ya wastaafu katika kuwekeza kwenye hati fungani za serikali na za NMB, uwekezaji kwa kupitia amana kwa kupitia akaunti maalum zilizopo katika benki ya NMB za muda mrefu na muda mfupi ambazo zitawezesha wastaafu kujiongezea kipato cha ziada. Lakini pia katika programu hii iko bima ya maisha na ulemavu wa kudumu kwa wakopaji, bima za mali zenye gharama nafuu na shindani sokoni. Kwenye programu hii pia tumeweza kujumuisha mikopo yenye gharama nafuu ikiwemo ile mikopo ambayo wengi wanaifahamu, mikopo ya wastaafu, mikopo ya nyumba, mikopo ya elimu kwa ajili ya wategemezi ambao bado tunao, lakini pia iko mikopo kwa ajili ya ujasiriamali. Tunafahamu sasa hivi baada ya kustaafu bado tunaendelea kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kujiongezea kipato kama za kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Lakini pia iko akaunti maalum kwa ajili ya wastaafu, akaunti ambayo tumeiongezea thamani, akaunti ambayo tumeiondolea makato ya mwezi, lakini pia tumeiwekea mkono wa pole kwa ajili ya mstaafu na mwenza wake endapo atapoteza maisha mpaka kiasi cha shilingi milioni 2, na ikitokea kama mstaafu amepata ulemavu wa kudumu, basi akaunti hii itampa mkono wa pole wa shilingi milioni 2. Benki ya NMB imekuwa ni benki kiongozi katika kutoa huduma kwa wastaafu na wastaafu watarajiwa, na nitumie fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukuahidi kwamba tutaendelea kuhakikisha tunaboresha huduma zetu kwa ajili ya wastaafu. Ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi niweze kukoti mwigizaji maarufu nchini Marekani anayeitwa Fred Rogers ambaye aliwahi kusema kwamba often when we think you are at the end of something, you are at the beginning of something else, akimaanisha kwamba mara nyingi unapofikiri umefika mwisho wa jambo fulani, basi huwa ndio mwanzo wa jambo jingine. Ndugu zetu wastaafu wamemaliza utumishi wao kwa taifa letu, lakini ndio mwanzo wa fursa nyingine, wa chapter nyingine ya maisha ambayo benki ya NMB inatumia fursa hii siku ya leo kuweza kuwaletea fursa mbalimbali ambazo zitaweza kuwafanya waishi maisha ya kifahari katika maisha yao ya kustaafu.
Naamini sote tunatambua kuwa wastaafu wengi ni watu ambao wamekuwa na umri mkubwa, na wengi wao labda kulingana na aina ya kazi walizokuwa wanafanya katika umri wao mdogo, basi na miili yao pia inafika hatua inakuwa inapoteza nguvu. Naomba tujipe jukumu la kuwasapoti ili waweze kuendelea kunufaika na uwepo wa benki ya NMB. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa hiki ambacho mmebuni hapa leo cha kuweka awareness ya upimaji wa afya. Hili ni jambo ambalo wengi wetu huwa tunajisahau. Mara nyingi tunakwenda kupima pale tunapoona tu tunajisikia homa au tumeshafika hospitali ndio tunaanza kwenda kupima sukari, kupima damu, kupima pressure. Lakini leo mmetupa ujumbe kwamba hata ukiwa mzima bado jukumu la kuwakagua afya ni jambo la msingi. Niwapongeze wadau mlioshirikiana nao, wenzetu wa bima ya Assemble kwa kuwapatia huduma hii bure wazee wetu ya kupima afya. Lakini pia nitoe wito wazee wangu, pamoja na kupima bado tunalo jukumu la kujitunza na kuangalia miili yetu kwa kufanya mazoezi madogo madogo kulingana na umri wetu. Tunaamini kwa kufanya hivyo tunaweza tukaendelea kuimarisha na kuboresha afya zetu na kuondokana na magonjwa nyemelezi ambayo kwa umri fulani ukifikia, possibility ya kupata magonjwa hayo ni mkubwa sana, hasa magonjwa haya ya pressure, magonjwa ya kisukari, Na magonjwa mengine. Niwapongeze wale wazee ambao wamekuwa ni wadau wakubwa. Sisi hapa kama wilaya, kama mkoa, tunazo klabu, lakini tunao uhamasishaji ambao tumeendelea kuufanya kwa makundi yote. Pale tunapopata muda basi na wazee wetu tungefurahi kuwaona tunashirikiana pamoja. Hii ni kwa ajili ya kuimarisha afya zetu ambazo kwa umri wetu tunaweza tukawa tuko kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa nyemelezi. Ni imani yangu na imani ya serikali kwa benki NMB mmeendelea kuwa mstari wa mbele na mmeendelea kujidhihirisha kweli kuwa nyie ni washirika sahihi katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii yetu katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo, kwa niaba ya serikali naomba niwashukuru sana na naamini hata hili linakwenda kufanikiwa kwa sehemu kubwa kwa kadiri ya mlivyojipanga. Rai yangu kwa wastaafu, hii ni fursa ambayo hatupaswi kuifumbia macho hata kidogo. Kwanza ni wasihi muanze kwa kuhudhuria mafunzo haya na tuwe wasikivu wakati wote ili tuweze kujifunza na kupata mwanga halisi wa masuala ya kifedha, lakini pia kutambua ulimwengu wa sasa unavyokwenda katika kukabiliana na changamoto. Na pili, niwaombe wazee wangu tujitahidi kuyafanyia kazi kwa bidii haya ambayo benki ya NMB inawaletea leo, na kwa wale ambao watakwenda kutembelewa huko walipo kwa siku za usoni. Mafunzo haya kwa uzoefu wangu, ziko baadhi ya taasisi huwa wanayatoa kwa kulipia. Yaani kuwakusanya kama hivi, tungepaswa tulipie fees ambazo wale wanaotuwezesha waweze kufacilitate zoezi la namna hiyo, lakini kupitia NMB naamini zoezi hili linafanyika bure kabisa. Kwa hiyo ni heshima kubwa ambayo benki yetu imetupatia. Kwa hiyo tutashangaa kama kile ambacho tutajifunza hapa leo tena tumepewa bure na wataalamu wetu, kama tutakwenda kukitumia kama ilivyo. Kwa bahati nzuri, wastaafu wetu wengi wameshakomaa katika masuala ya utawala wa masuala ya kifedha. Hivyo najua benki ya NMB hawatakuwa na kazi kubwa sana, bali ni zoezi la kuwakumbusha, na hasa katika kipengele cha hii kasi ya mabadiliko katika ulimwengu wa sasa, ili nao waweze kukabiliana nayo na kunufaika ipasavyo. Na ili mwenyewe ni shahidi hapa ndani, naona sura nyingi za watu ambao mimi huko serikalini nafanya nao kazi, na wenye viti hapa wa mitaa nawaona. Wazee msije mkafikiri siwaoni, nawaona. Kwa hiyo uzoefu ni kweli wanao, kwa sababu baada ya kutoka huku lakini wameingia kwenye majukumu mengine ambayo tumeendelea kusaidiana nao kwenye kazi mbalimbali za ujenzi wa taifa letu.
Mimi naitwa Zenta Nyambiji Kasanda, mkazi wa Kirumba. Katika semina hii nimefaidika na mambo mengi ambayo nilikuwa nayapatapata, lakini sio kama nilivyofika mwenyewe physically kwenye semina hii. Maana nimeweza kufaidika, maana wameweza kueleza kuna matapeli wanapofikia umri wa kustaafu na wanajua tu kwamba huyu amestaafu, kwa hiyo lazima atakuwa na hela pesa chungu nzima.
Kwa jina naitwa Sergeant Taji Saidi Rajabu Musa, ni katibu wa muungano wa wanajeshi wastaafu mkoa wa Mwanza na ni balozi wa pensheni benki ya NMB. Katika semina hii sisi wastaafu wa jeshi la wananchi wa Tanzania tumefanikiwa sana au tumefurahi sana kwa sababu sisi tumekuwa tukishirikiana nao taasisi zote za serikali kuu, hazina, mabenki ya NMB na Posta, tumekuwa tukishirikiana nao, na ndio maana tumekuwa tukiwaita katika vikao vyetu ili kuwaelimisha wastaafu waweze kuelewa mfano mambo ya pensheni, mambo ya malipo ya wajane. Aidha, wastaafu mara nyingi wamekuwa tukituma maombi kwamba riba ya asilimia 17 kwa upande wa benki ilikuwa inatuumiza sana, lakini kutokana na maombi yetu tumekuwa katika maombi yetu ambayo yanatumika kwenye conference online kati ya benki ya Kenyatta na makao makuu ya NMB, tumekuwa tukiomba maombi mbalimbali kama kupunguziwa riba ya asilimia 17, kuondoa ukomo wa miaka 75 kwa wazee waliostaafu, na sasa hivi tayari tumeshapunguziwa riba imekuwa 15 na asilimia 15 na asilimia 15.5, na sasa hivi miaka ya wastaafu haina ukomo wa 75, imekuwa 85. Kwa hiyo tumenufaika sana na elimu hii ya semina hizi.
Kwa hiyo tunaendelea nao kila hatua, kila wanapotuhitaji na tunapoona changamoto inatokea, nasi tumekuwa tukijitokeza kama wastaafu kuona changamoto gani tunahangaika nazo, tunaziwasilisha kwao. Kwao inakuwa ni ajenda ya mkutano mkuu mbele, kwa sababu shughuli za kibenki ni sera ya nchi. Kwa hiyo wao hawafanyi tu kama biashara, lakini ni sera, wana maelekezo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona tuna changamoto, tunaomba, wanatusaidia na wanapeleka mbele, hatimaye tunapata majibu. Haya maombi yetu yote asilimia imepungua na miaka imeongezwa. Kwa hiyo sisi tunanufaika sana na semina hizi. Asante sana mtangazaji.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu JembefmTZ. Subscribe, comment, like and share.